Naomba nipishe huko.
Makarobo. Unachokoza wewe.
Ona sasa Mungu alivyokulaani. Unafikiri mimi nakupigwa pigwa ovyo? Mimi kijukuu cha Mtume, umenielewa eh? Kwa taarifa yako leo fimbo lako hilo, Mungu angekulaani ungejichoma nao ndani ya tumbo nyangumi wewe. Yaani unasubutu kabisa kunipiga mimi mwanamke ambaye nakutafutia mpambanaji, napambana kwa ajili yako, halafu unataka kunipiga fimbo. Mtakuja nikuminye wewe. Muone pua lake vile.
Mimi waga nakuheshimu tu. Nakuheshimu kwa sababu mwanangu anakuwepo hapa. Sitaki kuonesha ukali. Kama unataka tuishi kama maadui tutaishi tu. Mwanangu yuko shule, kwa hiyo siwezi nikakuogopa. Wewe nenda.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu.
Kuna nini shogangu? Mbona mbio mbio? Blandina, wiki mbili zilizopita kuna mkaka nilikutana naye akaniteka, akanipiga, akanipeleka mjumba mbovu, akanifanyia vitu vya ajabu kibao. Sasa wakati natoka hapo nimekutana naye hapo.
Alikuteka?
Ndio.
Yupoje kwani?
Kuna kaka mmoja hivi Blandina, yani ana kimo chake yani size ya kati, amenyoa kipara, ana madevu kama ana rangi hivi. Kwa hiyo yani ndo
Oh. Vipi mama?
Oya mnyama mkali.
Kama kawa.
Naona fresh.
Dua kabisa. Analeta ngonjera gani?
Oya mwanangu umetisha. Si unaona sasa hivi wangu kimbia kimbia?
Kwa nimekutana naye kipande hichi hapo hivi. Kawasha ndinga huyo. Ah. Oh, hatari.
Nimemuona, hiyo ndo dawa yake sasa. Naona sasa hivi ataacha kufuatilia fuatilia mambo yasiyomuhusu.
Dakta.
Mimi nakubali mwanangu.
Au sio? Kwa hiyo chochote kile wewe nishtue mwanangu au vipi?
Ah, usiogope.
Hapo salama kama mbinguni. Hakuna mdudu wa kuwasumbueni nyie.
Fresh mwanangu.
Sasa sikia nikwambie mdogo wangu. Unamwona yule demu?
Ah, yule sister kavaa kanga nyeupe yule.
Nataka ufanye mchezo mmoja. Nataka ile simu kaipokonye, alafu utakutana mbele mimi. Tutamalizana.
Hela ipo kweli?
Hela ipo, sijali. Sasa mimi nikuangushe tena mdogo wangu.
Baridi.
Bali nakuamini.
Haina hiyo.
Haya poa.
Mchongo huo hapo. Ishu ishakamilika. Vipi sasa?
Ah, umetisha sana mdogo wangu. Unajua nilikuamini ndio maana nikakutuma hii kazi.
Alidi, nikinde wangu nikugee tambo.
Ah, baridi mdogo wangu, mimi na wewe tena hatuwezi kupingana. Ah, shika hii hapa.
Ah, babu vipi, mambo gani haya? Kazi ile yote unanikinda buku. Babu unazingua bwana, ongeza hela.
Ah, mdogo wangu hizo zinakuwa tamaa sasa.
Ongeza hela hiyo.
Haya poa, shika na hii hapa. Da.
Hapa fresh. Au vipi? Chukua simu ya hapa.
Baridi mdogo wangu, unaua sana. Sema nini? Unyama sana mdogo wangu, nakuamini.
Poa poa, au vipi? Baridi.
Haya poa poa. Sasa hapa namkuta Zujat, namrudishia simu yake. Yeye atajua kwamba nimemsaidia. Mjini hapa kuba babake. Zujat, shika simu yako. Nimejitolea yote kufanya kwa sababu nakupenda. Ndio maana sijakubali simu yako iteketee. Unaona? Hii ni bahati mbaya, afu ni mwezi waga ni kama vile yupo kazini. Wenyewe wanasemaga ni kazi kama kazi zingine. Lakini pole mrembo. Sawa. Zujat, pamoja na msaada wangu wote lakini bado tu naondoka. Na wahitaji kuongea kitu chochote. Ha? Una shida gani mama? Mimi nimeamua kujitolea. Haya, huko ningeenda ningechomwa hata mavisu na watu kwa kukimbiza mwizi. Hebu kuwa na huruma basi mamangu. Nakupenda Zujat.
Kama nilivyowaambia ndugu zangu, yule pale mimi ni kaka yangu. Kaka yangu wa damu, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo linapotokea tatizo, alafu tena ije kuonekana mimi nishindwe kumsaidia kaka yangu, siwezi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila kitu ambacho nakiomba kutoka kwenu ndugu zangu, mara ya kwanza nilijaribu kumsaidia kaka yangu, akatokea kijana akaniteka, akanipeleka mjumbani, akanipiga na kunipa vitisho vikali. Lakini nimegundua kwamba peke yangu siwezi kusimama, peke yangu siwezi kufanya kitu chochote, na lile jitu linatisha na naliogopa. Nahitaji kumsaidia kaka yangu kwa sasa, kwa hali na mali, lakini nategemea msaada mkubwa sana toka kwenu. Ninapomsaidia kaka yangu, chochote kikitokea, nyinyi muwe upande wangu, na nawaomba sana kwa hili ndugu zangu.
Usijali dada. Kwa binafsi yangu mimi niko tayari kushirikiana na wewe.
Mimi niko tayari kukusaidia. Isitoshe mimi naye tumetoka mbali. Siwezi kukata tamaa kutokusaidia.
Mimi nafikiri tungeweza kwenda tukamuone kwanza ili tuangalie jinsi gani tutakavyoweza kumsaidia.
Mimi naona hilo limeisha. Na kaka zangu tunashukuru sana, pia tunaomba ushirikiano wenu sana katika jambo hili.
Nawashukuruni sana kwa maneno yenu ya hekima. Basi tondokeni.
Kalobo. Abe baba. Njoo mwanangu. Unapenda kukaa ndani tena. Kaa mwanangu.
Hey, we Karobo.
Abe baba.
Kwa hiyo umetoka shule kwa sababu umekuta mama yako hajapika, ndio hutaki hata kubadilisha nguo za shule zikichafuka.
Amna baba, nitavua tu, lakini nina njaa.
Lakini mwanangu, mimi nina wazo.
Wazo gani hilo baba?
Mwanangu, wewe ni wa kike. Unaonaje uende ukaolewe? Baada ya kuolewa yule mwanaume atakayekuoa na imani hatotunyima chakula mimi na wewe, si ndio hivyo mwanangu?
He, baba, umri wangu mbona mdogo? Sio umri wa kuolewa huu baba. Sasa mbona baba unanicheka?
Mwanangu, sio kwamba nilikuwa namaanisha ukaolewe, nilikuwa naipima akili yako. Nimeamini mwanangu una akili, huwezi kuolewa kabla ya umri wako. Na kuomba mwanangu usome kwa bidii, na imani Mungu atatusaidia.
Kumbe baba utani na wewe umenishtua.
Mwanangu utani, kumbe una akili.
Baba na wewe.
Una akili mwanangu.
Odi kaka.
Karibu.
Wameniambia hawawezi kunisaidia mpaka niwape rushwa ya mapenzi. Hicho kitu kimeniumiza sana. Na mimi mamangu ni mgonjwa. Kwa hiyo naomba unisaidie bosi wangu, ili niweze kumsaidia mamangu atoke hospitali.
Pole sana dada yangu. Binadamu wengi sio wema, na usidhani kwamba kila binadamu ana hofu ya Mungu. Hao wanaokuambia ili wakusaidie ni lazima uwape rushwa ya ngono. Ni umalaya tu ndio unaowasumbua. Lakini binadamu hatutakiwi tuishi hivyo. Mimi nitakusaidia ili umtoe mama hospitali. Na imani tunazidi kuchelewa.
Kaka, asante sana. Nashukuru kaka. Nashukuru kwa kunisaidia kakaangu. Asante sana, Mungu atakulipa.
Usijali dada yangu. Hakuna haja ya kunishukuru mara kibao hivyo. Nenda kamtoe mama hospitali.
Asante.
Sawa, sina mengi mema, ila machacho yakumbuke mazuri yangu sinisahau. Sina mengi ya kusema, najua umenichoka, oni thamani yangu shapanda dau. Najua ulimpata ndo unempenda na mnapendana, najisumbua.
ila ntafanyaje? Unajua jinsi nilivyokupenda, ulinidanganya, donda na ugua, ila niache tunjikaze. Yani ni kung'ang'ana, naweza sema wanawake wamejazana, najua ila kumpata mwingine nitayempenda ndo tatizo. Unajua mi kwako nilishazama, nilikupenda na tulipendana, najua umeamua kuniacha kwa makusudi, lengo lako nije kugua, ndo umenipa maumivu, umeamua kunitesa maumivu, usiku silali na kesha maumivu, umeamua kunitesa mimi.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokutoa kwa baba hicho. Kwa hiyo mwana mwenyewe ukija hapa kwangu utaimba mwenyewe, utarelax, dada yako nitakusikiza utumbo wako, au sio? Kwa taarifa yako hapa kwangu mimi mambo ya kuimba na mimi nitakuwa kama baba sasa hizi sitaki.
Hapana dada, ila kipindi nipo kwa baba nafasi kama hii nilikuwa nakosa. Yaani nikikaa kama hivi nikisema nikae kama hivi niwe naandika nyimbo labda naimba, Father ananifokea kinyama yani, ananifokea hatari. Kasome sijui nini. Sasa mimi nimekuja huku dada yangu kwa sababu najua nimekuja huku napata nafasi kama hivi, nafanya mazoezi yangu safi kabisa.
Alokuambia sanaa mtu akiimba anafanikiwa nani? Kwa taarifa yako wote wanaoimba sasa hivi hakuna atakachofanikiwa. We nenda kasome ndo utakuja utafanikiwa. Si unanielewa? Na marufuku ni kusikia habari zako. Unachokimba cha maana hakuna. Kwanza sauti yenyewe huna. Pambana uende shule.
Mimi nitakuja kusaidia familia. Nitakuja kusaidia familia kupitia kipaji changu. Mimi naamini ipo siku moja nitatoboa.
Utajua mwenye mdogo wangu. Kama utasema huu mziki mimi nikiendelea kuimba nitatoboa, haya. Kama utasema hii shule nikienda kusoma elimu ni bora kwako utatusaidia sisi, utajua mwenye mdogo wangu. Kama utatoboa mziki mpaka na masikio na eleni wewe. Sawa mdogo wangu eh?
Sawa dada.
Maana mimi hapa umri wangu wa sasa hivi nakuelekea kunaenda kujifia. Nenda uzeeni sirudi tena kwa mdogo kama yeye.
Dada, kama ulivyosema wewe unaendelea kuzeeka huko, unaenda kuzeeka. Mimi nitakuja kusaidia familia. Nitakuja kusaidia familia kupitia kipaji changu. Mimi naamini ipo siku moja nitatoboa.
Warere.
Bora ulivyokuja dada yangu. Nilitaka Karobo akitoka shule anilete kwako, kwa sababu kuna kitu nataka tukizungumze. Na mama Karobo hayupo wala mdogo wake, sijui kasema anaenda saluni, sijui studio. Iko hivi dada yangu, asubuhi mama yake Karobo kamziwia tena Karobo kutokwenda shule mpaka afanye usafi na vitu vingine. Mtoto kajitahidi kaondoka. Lakini sasa mwanangu anataka kujua ukweli. Huyu ni mama yake kweli? Na mimi naogopa kama nilivyokuambia. Nikimwambia kwamba huyu ni mama yake kweli, unafikiri nini kitatokea? Eti dada, nimwambie ukweli au nisimwambie ukweli? Na nikimwambia ukweli nini kitatokea? Maana mwanangu anavyoonekana ni mtu wa hasira, atamdharau mama yake mlezi. Alafu kitu kingine, huyu mama anaweza akatufukuza hapa, tutaenda wapi na dadangu? Eti dadangu, tutaenda wapi kama akitufukuza?
Kaka, swala la kumwambia Karobo kuwa huyu ni mama yake au sio mama yake kwa kipindi hiki mimi naona muda bado, kwa sababu bado mdogo na si unajua watoto jinsi walivyo wanakalili vitu, na akisema ajue leo kama huyu sio mama yake na mambo anayomfanyia, yani kuna mambo makubwa anayoona atakuja kutokea. Na Karobo mwenyewe kama unavyomuona mdomo wake ana maneno mengi, mwisho akaanza kuongea vitu tofauti. Kwa mimi nadhani tusubiri kwanza, muda ukifika tutamwambia, lakini kwa sasa hivi hapana kakaangu.
Sawa, haina shida, hebu tusubiri muda ukifika tutamwambia, si ndio hivyo dada?
Hiyo sawa.
Haya dadangu.
Hodi. Hodi. Samahani wa dada wazuri.
Safi.
Mko poa lakini?
Tuko poa.
Okay. Nilikuwa na shida na Zujati. Sijui namkuta.
Yaani hapa umeingia, hujatuona ukashindwa kutusalimia au vipi?
Sio hivyo. Unajua nilikotoka na stress kweli, kwa hiyo nilikuwa na vitu vingi kichwani. Nikaona bora kwanza nifike huku. Naamini ningetoka huko ningewapitia hata nyinyi.
Yupo humo ndani. Tukuitie?
Na shida naye.
Zujat.
Udugu. Udugu.
Hey!
Kuna mgeni wako.
Unaitwa huku nje.
Namieni.
Ndo mgeni wako huyo. Alikuwa anakuulizia.
Una ni mgeni sisi. Ehe. Na umefuata nini? Asubuhi asubuhi manyumbani kwa watu. Pak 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 pak, umekuja kufuata nini kilichokuleta?
Zujati. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Nimekuletea vitumbua, unywe hata chai, unajua. Mimi najua mabongo wanapendaga vitumbua. Lakini hii yote ni kwa sababu tu nakupenda. Nimeona usiende kuhangaika huko, labda masokoni kuzurura nini. Kwa nikaona bora nijitolee kulingana na kwamba nakupenda. Niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba upokee hivi vitumbua au ni chai.
Vitumbua. Ninywe chai. Nilikwambia sinywe chai.
Nakupenda sana Zujati. Naomba upokee zawadi yangu.
Kwanza hapa huu mguu nilikuwa natoka. Ningetaka vitumbua ningekutana navyo huko, sio niletee wewe. Kwanza uenda vitumbua vyenyewe vina sumu hivi. Hebu kwenda huko. Nupti, samahani kwa kuita hapa.
Bila samahani, nakusikiliza.
Nilikuwa na jambo la dharura sana ambalo nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na Bakarobo. Ulisema ni mtu ambaye unamfahamu. Sasa mimi ni mdada ambaye mambo mengi sana namkuta namsaidia. Na mara ya mwisho nimeenda nyumbani kwake amenitimua, yani amenifukuza, yani ile kwa hasira sijaelewa shida ni nini. Sasa mimi kwa kukuita hapa samahani, lakini ila nahitaji kuongea na Baba Karobo na mazungumzo naye ya muhimu sana. Sasa kwa mimi sasa hivi ananichukia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kunikutanisha naye ili niongee naye chonde chonde.
Sawa, kuhusu swala la kukutanisha naye haina shida. Kwa niambie tu wapi utakuwepo ili nimlete.
Tukutane pale kwa Mzee Gongo, pale pale kwenye ile miti.
Oh, pale juu. Sawa, haina shida.
Sawa, nitakushukuru sana.
Usijali.
Mboni chafukapo jicho huwa mashakani, ni mbali ulipo mama Karobo, sijui karibu
Bakarobo,
karibu,
asante za saizi.
salama.
Nimepita hapo Nimekuta watu wanatoa msaada, mchele, unga, na watu wanaotakiwa ni kama wewe vilema. Mbona wewe uko hapa?
Wewe wapi?
Ni kule.
Wanatoka kabisa mchele na unga.
Ndiyo.
Mwanangu hajatoka shule, naomba unipeleke.
Sawa, usijali.
Twende sasa fimbo yangu, niangalizie fimbo yangu.
Jamani.
Pole mwaya. Pole.
Hamna shida, usijali.
Sasa baba Karobo,
Naam.
huyu dada atakusaidia kuhusu ule mchakato ambao nimekuambia kupata hivyo vitu. Huyu ndo atakuelezea mchakato wote ili upate hivyo vitu.
Ah, ndo huyu eh?
Ndo huyu.
Ah, asante.
Sawa, mimi naenda basi.
Aya, safari njema.
Aya, sawa.
Baba Karobo.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.